Habarini za mchana mabibi na mabwana. Kwa majina mimi naitwa John Damian Wiso, ni wakala wa EPINAV. Niko mkoani Manyara, wilaya ya Babati vijijini, kijiji cha Matufa, kata ya Magugu. Ila na supply mbegu zote hizi za EPINAV ukiwa Manyara unaweza kuzipata, ukiwa Babati, ukiwa Masware, ukiwa Galapo, ukiwa Kondoa, mbegu hii inaweza kukufikia kwa uaminifu mkubwa kabisa. Mbegu zote ambayo ni Tanzanite, kuna Bansali, Salina na Captain, zote tunazo. Tunazungumza kwa muda huu mchana huu hapa tuko shambani kwa ndugu Miraji Hamis, kijiji cha Masware. Tumekuja uongozi wa EPINAV kwa ajili ya kumtembelea. Amekuwa ni mkulima mzuri sana wa mbegu zote za EPINAV. Ameshanunua mbegu ya Bansali, ilifanya poa sana. Nakumbuka mwanzoni mwaka huu tulifanya semina kama kuelimisha wakulima kwa ajili alikuwa amepata mbegu ya Bansali ambayo ilifanya vizuri vizuri mno sana. Na shamba hili tulipo sasa hivi tena ni la ndugu Miraji ambaye amepanda mbegu yetu ya Captain ambaye nilimletea mimi, ilikuwa nadhani toka kwenye maonyesho 8 nikaja naye mbegu yake ilikuwa ni Tanzanite, inazaa vizuri sana ambayo matunda yake ni kama unavyoona. Hii ndio Tanzanite ambayo ni nyanya mshumaa, imekaa poa sana, inaiva, iko clear, iko makini sana kwa jinsi kama inavyoonekana meno haya. Inazaa, sio kwamba ni nyanya kile. Na kuna baadhi ya miche tulimpa ambaye ni Captain, naye pia unaweza kuiona matunda yake ambayo tumeza Captain ambaye ni nyanya bonge. Ukiangalia haya ni matunda matatu, lakini mkononi hawezi kukaa. Kwa hiyo naye ni nyanya bonge inafanya vizuri kabisa, na hii hapa ndo Tanzanite yenyewe ambayo iko shambani inafanya poa poa kupita maelezo. Nyanya mshumaa inang'aa. Msimu huu ndugu zangu, mnavyoona kuna mvua nyingi sana, mvua zinanyesha sio za kawaida, lakini ukiangalia nyanya inavyong'aa haina doti lolote lile, haina doa, haina nini, kwamba ni nyanya ambayo inastahimili msimu huu wa mvua, inastahimili baridi, inastahimili hata kama ingekuwa ni kiangazi, inafanya poa. Maana kumbuka nyanya tumepanda ni mwezi wa 9, jua lilikuwa linawaka sana, lakini baadaye jua kuwaka na mvua zimekuja, lakini nyanya haijaharibika, iko vizuri. Na hii hapa ni Captain na baadhi ya mashina kidogo hapa shambani, na tumejaribu kuichuma, lakini yenyewe inafanya vizuri sana.